Sana kuendelea kuitazama Azimio la Kagera. Karibu tena mpenzi mtazamaji wa Azimio la Kagera. Kumbuka leo tunataka tufungue fikra ambazo zitakusababisha wewe upate mabadiliko ya fikra na uchumi, ambao tunakubadilisha wewe fikra, mitazamo ambayo uko uweze kuiona katika jamii yako au sehemu fulani ambayo unakuwa unaishi. Mimi naitwa Fiden Philbert. Leo tutakuwa tunazungumzia, naamini kila mtu anakutana na changamoto katika maisha. Lazima ukutane changamoto ili ufike sehemu moja ama sehemu nyingine ya maisha katika jamii zetu zinazozunguka. Wengi wakikutana changamoto wanakata tamaa, wengine wanaendelea, lakini tunashauri usikate tamaa katika kitu ambacho unakipigia focus, ndio kitu cha msingi. Na leo nataka nikupe kitu ambacho kitakusaidia. Unawezaje kuzibadilisha changamoto ambazo zinapatikana katika jamii na kuwa fursa zinazokuingizia kipato wewe Mtanzania au wewe raia unaishi Tanzania. Ni simple sana tu, kwa sababu leo tutakuwa tuna mtaalamu ametutembelea katika studio zetu za Azimio la Kagera, tukizungumzia tuwezeje kutumia changamoto zinazotukabili kuwa fursa katika jamii. Mimi naitwa Fiden Philbert, nitakuwa nakuongozea kipindi hichi cha Azimio la Kagera. Karibu sana mpenzi mtazamaji wa Bukoba Cable TV. Usitoke, tunarudi baada ya break fupi. Yes, tumerudi tena baada ya break fupi. Nimekwambia leo tutakuwa tunazungumzia mada isemayo tunawezaje kuzitumia changamoto ambazo zinapatikana katika jamii yetu kuzibadili kuwa fursa. Utakuwa nami Fiden Philbert, nitakuwa na mtu ambaye leo ametutembelea katika studio zetu za Bukoba Cable TV kama nilivyokuambia awali. Karibu katika Azimio la Kagera.
Asante bwana Philbert.
Ndio. Kwa mtu anayetazama Azimio la Kagera anataka ujue wewe ni nani, unajishughulisha na nini, na leo umetuletea kitu gani?
Yeah, mi ni MC na wengi wanamjua, lakini vile vile pia ni promoter.
Ndio. Ndio.
Lakini pia najishughulisha na shughuli zinginezo nyingi tu, lakini shughuli yangu kubwa kwanza ni MC, lakini pia nathubutu na najidai kujiita ni mjasiriamali.
Yeah.
Yeah.
Unatumia hati vizuri.
Yeah, kuna wakati unatamani kutumia vizuri na akili yako inakutuma uitumie fursa hiyo vizuri, lakini unakutana na changamoto, na unapokutana na changamoto inakuwa kwako ni fursa.
Ndio.
Na siku zote mimi napenda kujifunza kwa mtu ambaye amefeli, kwa sababu aliyefeli nitajifunza kwa nini alifeli.
Kabla tujaenda huko, mtu anaotazama TV anataka kujua unaitwa nani, kwa sababu tumeenda mbele, kwa sababu kitu kizuri ulichokuwa umeanza kukiongea. Kabla hujaenda mbele, mtu anaotazama anatazama sasa hivi TV, unaitwa nani?
Yeah, mimi naitwa MC Jerry, lakini pia wengi wanapenda kuniita Shemeji kwa sababu kampuni yangu inaitwa Shemeji Investments.
Ndio.
Kwa hiyo mimi namiliki kampuni ya Shemeji Investments na ina vitu mbalimbali. Ina upromota ndani yake, ina ushereheshaji ndani yake na vitu vingine vingine, biashara ndogo ndogo nyingi tu ambazo nikipata fursa huwa nazifanya.
Ndio. Lakini wewe ni MC kama jina lako linapoanza MC Jerry.
Jerry, yeah.
Karibu katika Azimio. Leo watu wanaoangalia TV yao sasa hivi wanataka kuangalia leo umetuletea nini? Kubadili changamoto kuwa fursa.
Yeah, mimi napenda kutumia kama nilivyokuambia hapo awali kwamba natamani sana kuona kwamba mtu amefeli, japo sipendi nione mtu aliyefeli, lakini natamani kukaa sana na mtu aliyefeli na nijue ni kwa nini alifeli, kwa sababu hata mimi kuna mahali nimefeli, na baada ya kufeli unakaa unanyanyuka, unajiuliza kwa nini nilifeli, nimeendaje kwa sababu unajua siku zote unapokuwa na mtazamo wa kufanya jambo unakuwa na wazo la kuwini tu. Ukiwa na wazo alafu ukafikiria kwanza kufeli, tayari kabla hujaanza umefeli. Lakini ukiwa na wazo na ukatamani kulifanya na ukaamua kulifanya, basi unapokwenda kulifanya kwanza fikiria kufaulu, usifikirie kufeli. Kwa hiyo unapofikiria kufeli kwanza, basi hata kabla hujaanza utakuwa umefeli tu. Siku zote mimi naamini katika kufaulu. Lakini sasa unapoamini katika kufaulu, inafika mahali umeshaingia field, umeshawekeza, lakini unakutana na changamoto ambazo kwa wakati mmoja au kwa namna moja au nyingine inawezekana ukaona unaenda sahihi, kumbe unapokwenda unaenda kutumbukia kwenye shimo, na hiyo ni changamoto. Sasa ukishatumbukia kwenye shimo, kutumbukia kwenye shimo sio utakuja utaokolewa au utajiokoa wewe mwenyewe. Kwa hiyo unapojiokoa sio mwanzo wewe kukata tamaa.
Unapaswa ujikung'ute vumbi, alafu ujiulize ni kwa nini nimekwenda kutumbukia kwenye shimo.
Hivi MCJ, nikuulize tu, unaweza ukazibaini changamoto kabla hujazifikia?
Wakati mwingine unaweza ukazibaini changamoto zilizopo kwa kusoma kutoka kwa wenzako. Lakini mara nyingi changamoto ambazo zinakuwa nzuri au zinakuwa tamu zaidi ni zile ambazo wewe umeingia field afu ukakutana nazo.
Zinakuwa tamu.
Zinakuwa tamu kwa sababu hujifunzi kwa mtu mwingine. Na unakuwa sasa ukishakuja kwenye mstari tena unaona kabisa kwa huku unaenda kutumbukia kule nilipotumbukia mwanzo. Kwa hiyo utaona mapema na unaweza ukajiokoa mapema.
Ya, tunazitumia hizi changamoto ambazo tulikuwa watu wamefeli sehemu moja ama sehemu nyingine, lakini si waliofeli wakashindwa kuamka. MCJ anakuambia ni wale waliofeli na wakaamka. Kila mtu tunasema, wenzetu walikuwa wanasema, kuna bodaboda mmoja anasema ili ujue bodaboda lazima uanguke.
Hapana, si kweli. Sio wote wanaojua bodaboda walishawahi kuanguka, kwa sababu kama nilivyokuambia mwanzo, umakini unakuwepo.
Okay.
Inaweza katokea ukaanguka kwa bahati mbaya au ukasababishiwa kuanguka. Kwa mfano, unapotaka kuwekeza kitu, unakuwa labda umepata mtaji mahali kidogo, ukaendelea taratibu ukakuza ule mtaji wako. Inafika katikati, kwa sababu sasa wewe ni mwekezaji mdogo mdogo, unatamani mtaji wako ukue. Anakuja mtu anakuletea dili. Kwa mahesabu yako ukipiga calculation unaona kabisa hapa mimi nikiweka hela hapa. Vijana wale wanasema natoboa. Kumbe yale mahesabu ulipiga yakawa wrong. Umeelewa? Kwa hiyo unaenda kukutana na ajali. Kwa hiyo sio kila changamoto au kila kufeli kwa mtu anasababisha yeye. Inawezekana ukafeli kwa sababu ya kusababishiwa na watu. Inawezekana ukafeli kwa sababu imetokea tu automatically. Nitakupa mfano mmoja mzuri. Juzi juzi tumesikia, sina takwimu vizuri, sitaki kulizungumzia sana kwa sababu mimi sio msemaji wa huko. Juzi juzi tumesikia kuna wakulima wamelima mbaazi, ghafla ikashuka kwa bei. Yule mtu aliwekeza hela shambani, yule mtu aliwekeza, yani maana yake kuwekeza hela, amenunua pembejeo, amelima, ameweka sijui nini nini, kila kitu. Nafikiri unaelewa gharama za ulimaji.
Ndio.
Mwisho wa siku anataraji kwamba labda bei ya soko ya mbaazi sasa hivi labda ni 3,000 kwa kilo. Anakuja anasikia ghafla bei ya mbaazi imeshuka na imefikia shilingi 200 kwa kilo. Umeelewa?
Ndio.
Sasa hebu niambie, huyo mtu ametaka kuingia kwenye hasara, imekuja automatically au amesababishiwa ile hasara automatically, au wakati mwingine anawekeza na mvua inagoma, lakini view yake, yani mtazamo wake alijua kabisa nikipanda mbaazi eka 10 hakika naenda kufanikiwa, umeelewa?
Hamna. Ndio. Queen.
Lakini imetokea tu mabadiliko ya hali ya nchi, hali ya hewa, mvua imekatika, mbaazi hajapata tena, kwa hiyo ameingia kwenye hasara.
Ndio.
Kwa hiyo hizo ni changamoto.
Kweli. Hizo ni changamoto za mtu mmoja mmoja. Basi turudi katika changamoto za kijamii, kwamba kuna changamoto zile unakuta huduma ya afya, kama uchafu umezagaa, yale makopo, kuna vyuma vinakuwepo, wengine wanavitumia zinakuwa ndio fursa kwao, wanaingiza kipato. Kwa mfano unaweza kwa juzi kama mafuriko yamejaa, mito imefurika, watu wanabeba watu kuwavusha. Zile changamoto kwamba hamna usafiri, mtu anaona ngoja nianzishe bodaboda. Zile changamoto mtu anazitatua mwenyewe, lakini zinamuingizia kipato. Turudi katika jamii, tunaweza tukazitambuaje fursa, changamoto ambazo zinatukuta sisi kama wanajamii na zikawa fursa kwetu
Changamoto ambazo ziko katika jamii na tunaanza, inategemea sasa na ile jamii iliyoko pale wanajiongeza vipi katika akili yao. Kwa mfano, sio vijana wa Dar es Salaam, kukiwa tu na mafuriko Dar es Salaam, kukiwa tu na mafuriko Dar es Salaam, tayari hiyo ni fursa kwa vijana wa Dar es Salaam. Unakuta wameshakuwa sharp, wameenda wamechukua watu wanabeba mgongoni, ukibeba mgongoni kuvusha tu mwanzo wa barabara mpaka mwanzo wa barabara 500. Yule mtu anaweza kabeba watu 20 kwa siku. Kwa hiyo wanatamani kwamba yale matatizo ya mvua yaendelee. Lakini wako wengine wanathubutu mpaka kutengeneza mitumbwi yao kwa muda ule. Yaani akili yao inajisaidia haraka haraka kwamba hii changamoto iliyotokea ya mvua hapa ni fursa kwangu mimi kupata hela. Umeelewa? Ni fursa kwangu.
kupata hiyo?
Kwa hiyo chochote kile ni kujituni kwa haraka na akili yako ikaamua maamuzi ya haraka. Inakuwa kwako ni fursa hiyo changamoto.
Ndio. Kwa hiyo baada ya kuzitambua changamoto, mtu anaweza kazitumiaje kuingiza kipato?
Ndio kama hivyo nilichokuambia, unapogundua changamoto yote iliyopo. Kwa mfano, imetokea juzi changamoto ambayo ilitukumba mkoa wetu wa Kagera mwaka mmoja nao uliopita, ilikuwa ni tetemeko la ardhi.
Tetemeko.
Lakini walitokea watu ambao ni wa out of Bukoba, nje ya Bukoba, wajanja, mafundi, wakaja wakaweka camp Bukoba hapa, wakaanza kurepea nyumba za watu, walipata hela. Ni changamoto ile ambayo imetumiwa kama fursa na wengine wakapata hela. Kwa hiyo ni wewe kujituni kwa wakati ule kuona kwamba sasa unafanya nini.
Ili uweze kupata ile changamoto iliyojitokeza iweze kuingizia kipato. Kwa hiyo huo ndio mtazamo wangu wa changamoto kutumia kuwa fursa. Kuna wakati mwingine unaona mvua inaisha ghafla, mvua kubwa sana, vijana wajanja wanakwenda wanachukua miamvuli, dakika hiyo hiyo unaona anaanza kuuza miamvuli. Mvua ni kubwa, anauza miamvuli, mvua ikatika anarudisha. Yaani unajua anachokifanya pale, anakwenda kwa mtu ambaye labda anauza miamvuli bei ya jumla, anaambia brother, inaweka hela hii bondi hii saizi mvua naenda kuuza, itakayobaki basi mimi nitairudisha hapa. Wanakubaliana, na kwa muda ule mvua ambayo inanyesha, kwenye ile changamoto ya mvua, yeye anapata hela sababu ametumia, imekuwa fursa kwake. Kwa hiyo ndio vitu kama hivyo yani.
Hebu tufungue fikra sisi vijana ambao tunakuwa tumekaa nyumbani, tujitambua kwamba hii ni fursa, japo sehemu nyingine ni changamoto, lakini iko unaweza ukaibadili ikawa fursa.
Yeah.
Mtu anapoibaini ile fursa na kujua hii changamoto na kuibaini, aanzie wapi? Kwamba kwa mfano mimi kijana nataka kufanya kitu fulani, nimeona kwamba kuna fursa ya kwetu, kuna fursa kwamba sipati usafiri ni mgumu sana kuupata, nahitaji kuanzisha kama kununua bodaboda au ninunue kitu fulani, naweza nikaanzaje? Nianzie wapi kuitatua hii changamoto?
Sasa nayo hiyo hapo ni changamoto nyingine. Yaani hilo ni tatizo lingine kwenye jamii zetu ambazo zinatuzunguka. Wengi inaweza kawa wana uwezo wa kutambua kwamba hapa kuna changamoto na itakuwa fursa kwangu, lakini linakuja tatizo la mtaji. Lakini sasa na sisi pia tumekuwa wavivu wa kufikiri, hususani vijana wengi wanafikiria kutoka kijijini kuja mjini ndio kufanikiwa maisha. Hapana. Kwa mfano, mimi napita vijijini, unakuta mashamba yako mengi na ni ya vijana wa pale pale wazawa, ambapo hajazuiwa na mtu kutengeneza bustani yoyote, na unakuta wakati mwingine kuna maji yanapita, anaweza kalima mchicha. Shida ni moja, inaweza ikawa pia tuna tatizo la kupata mitaji kwa sababu ya mfumo labda tulionao, lakini pia inaweza ikawa pia tukadumaa na akili zetu kwa kufikiria kwamba ili nifanikiwe kimaisha mimi lazima niende mjini. Si kweli. Mimi nachoamini unaweza ukajituma kwa njia yoyote, hata pale pale ulipozaliwa, kwa sababu mjini sasa hivi tunajazana. Yaani mjini tunajazana, kila mmoja anafikiria kuja mjini, lakini kijijini kule unakuta hamna watu, wako wazee. Lakini leo nitakupa mfano mmoja. Ukienda sokoni kupata mchicha wa maana ni kazi. Tena afadhali kidogo mwaka huu na mwaka jana kidogo, naona sasa hivi unaweza ukafika hata nani sokoni hapo kupata mboga za majani. Lakini miaka miwili mitatu ukija mkoa wetu wa Kagera, hususan sokoni wetu pale, ulikuwa huwezi kukuta mboga za majani. Lakini ukipita vijijini kuna mito mizuri ya kumwagilia, kuna sehemu udongo mzuri, yani ardhi ina rutuba, ambapo kijana angelima mchicha akamwagilia maji akaleta mjini, akipata wateja, kwa sababu walaji wa mchicha wapo. Hebu anza kupambana wewe mwenyewe kijana, kama kijana jishughulishe. Kama unajua, nikwambie kitu kimoja, mimi siamini kwamba unaikosa fursa kwa sababu huna mtaji. Inaweza ukawa una wazo zuri, sawa, una wazo zuri, ukaenda ukamweleza mtu ambaye ana uwezo wa kukusaidia, akapima ile akili yako ulionayo na lile wazo ulilomwambia, akaona anastahili kukupa mtaji wewe, au anaweza huyu ana akili, hebu tuingie naye ubia. Shida iko moja, vijana wengi wanatamani maisha ambayo sio ya kwao, na hata wakipata kile kidogo hawatamani, yani wanapata kidogo wanatamani kutoka kwenye step moja kwenda kwenye step nyingine mapema kabla hawajafika kule. Mfano, leo unaweza kumwajiri tu kijana kwenye kibanda labda cha M-Pesa mfano. Ha? Yule kijana akifanikiwa akawa na 200,000 labda kwa mwezi, changanya labda mshahara 200,000 tu, mwezi unaofuata yeye ni tajiri. Baada kama alikuwa anafungua ofisi saa 1 asubuhi atakufungua saa 3. Lakini akifanikiwa tena, hususan kijana wa kiume, au akafanikiwa akawa na 300,000 mfukoni 4, anajua kama wewe ni mwajiri wake, atakwambia kwanza wateja wenyewe nimekuletea. Lakini akumbuka kwamba mtaji mimi ni wa kwangu. Lakini yeye alipokaa pale, bila yeye mimi sipo, na mimi bila yeye hatupo. Kwa hiyo kama wewe uleta wateja, uleta wateja kwa sababu nimekuajiri ufanye kazi. Umeelewa? Lakini sasa ukishakuta na akiba kidogo, ameshasahau kwamba hivi nilitoka kwenye sehemu ambayo nilikuwa sipati hata 100, lakini nimekuja hapa napata 200,000, 300,000, basi naye anajiona ameshakuwa kibosi, ameshakuwa bosi. Umeelewa? Kwa hiyo anaweza kufukia hata bosi wake kwamba hawa wateja wenyewe wanakuja hapa, wanakuja kwa ajili yangu mimi.
Ndio.
Lakini kumbe angevumilia pale, akafanya ile kazi kwa heshima, alafu akawa anasave hela, akawa yani ni mtu wa matumizi ambayo ni ya kawaida. Anasave hela yake. Angeweza mwisho wa siku akapata mtaji na akafanya kile kitu ambacho anatarajia kufanya. Kuna mtu leo ukimpa, kila mmoja na plani yake ya maisha. Kuna mtu leo ukimpa milioni 1 leo sio kitu kwake kabisa. Lakini kuna mtu ukimpa 200,000 wanasema Anatoka na baada ya mwaka mmoja au miwili ukimkuta ameshakuwa katika level nyingine ya maisha, kwa sababu kwanza ana utii wa pesa. Yaani hakuna kitu kizuri kama kuheshimu pesa. Sasa vijana wengi tumefikia mahali hatuheshimu, nidhamu ya pesa hatuna.
Nidhamu ya pesa.
Hiyo ni moja. Lakini pia maisha ya kuiga. Leo mimi nikikuona umeshika simu labda ya 500,000, natamani na mimi niwe na simu ya 500,000. Unaelewa? Wakati mimi uwezo wangu kumbe ni kupata 150,000, 200,000. Kwa hiyo hata kama ulipata mahali mtu kukudhamini, utatumbukia kwenye shimo kwa sababu unataka kuishi maisha ambayo sio level yako. Kwa hiyo hizo ni baadhi ya changamoto ambazo mimi naziona. Lakini tukizitumia vizuri zinaweza kuwa fursa.
Kuna vitu ambavyo vijana wanakuwa wanavifanya havina maana, kama simu ya milioni 1, lakini ule ni utashi wa mtu.
Yani yeah.
So turudi nyuma, turudi mtaani, kwa sababu maisha sisi tumetokea mtaani, uswahilini. Kwa mtu ambaye yule mama ambaye ana mtaji wake ni mdogo sana, kuna watu wana mtaji hadi 10,000, kuna mtu ana mtaji 50,000, 30,000, anataka kuukuza kila siku na ni mdogo.
Yeah.
Tunashindwa kitu kimoja, kuongeza thamani ya kile kitu. Je, inakuwa yani kwamba watu wanakuwa wanaingia hawana information ya kufanya biashara au wanaingia kimazoea. Kwa changamoto kubwa inayokuja kwamba kuongeza thamani ya vitu vile.
Cha kwanza ambacho mimi nakiona kwanza ni kuiga biashara, kufanya biashara bila kuwa umeibuni wewe. Muona mwenzako anauza vitumbua hapa kwa sababu ana wateja kila siku watatu, wanne, watano, basi kumbe vitumbua vinauzika, unakaa naye pembeni, unasema mnabanana hapo hapo. Lakini pili, wataalamu wetu ambao wameajiriwa kwa ajili ya kutuelimisha huku mitaani, siamini kama bado wanatimiza wajibu wao kihivyo, kwa sababu ukiangalia sasa hivi hata kuna mikopo inatolewa sio ya kina mama, ya vijana kwenye halmashauri yetu. Ukiwauliza vijana wangapi mtaani wanajua, ni wachache sana wanajua wanatakiwa wafanye nini. Lakini pia vijana wenyewe na pia wamelala. Kwa sababu wamelala kwa nini? Hawataki kwenda kwenye zile sources za information, yani information center za kuona kwamba sasa nikienda pale kupata elimu kuna nini na nini kiko pale ndani. Katika vijana 10 waulize nani ambaye ameshaenda pale halmashauri akajua mikopo hiyo ya vijana inatolewaje. Au kuna sehemu viwanda vidogo vidogo SIDO, nenda pale. Si wao wataka kujishughulisha kuja mtaani, wewe wafuate. Jamani, kuna fursa nasikia ziko hapa SIDO. Niambieni fursa gani za vijana, natakiwa nifanye nini? Okay, tuunde kikundi. Kikundi kinatakiwa tuundeje? Unakuja mtaani unakusanya vijana wenzako ambao unajua ni waaminifu na wana utayari wa kufanya lile jambo, tunakwenda. Sasa yule sasa aliyeko pale atunyime yes, tumeshafuata taratibu zote za kusajili, atuwekee ukiritimba sasa. Tunasonga mbele. Panapohitajika kwenda kupeleka malalamiko yetu kwamba tumejiunga kama ni kikundi ni hichi hapa, tumefuata taratibu hizi hizi hapa, tunahitaji kupata kitu fulani. Ni wangapi vijana wameshafanya hivyo?
Nahisi ni wachache sana wanaofuata vitu kama hivyo. Kuna kitu umekiongelea, source ya information, kupata taarifa, vitu muhimu.
Yeah.
Kila siku tu wanaongea hamna center kupata vile vitu muhimu. Hiyo ni changamoto kubwa ambayo kitaifa ipo.
Yeah, ni kweli wanaongea hivyo, lakini mimi siamini kama hao wanaongea hivyo walifuata hizo sehemu zinazotoa information. Siamini hilo. Ni kweli kama mwanzo nimekuambia kwamba kuna tatizo la wale wahusika kutokuja katika sehemu husika, kuja kwenye ile audience yenyewe kuipa ile elimu. Lakini pia kuna sehemu ya pili, je, sisi wenyewe ambao tunatakiwa kupewa elimu tumejiongeza kwamba tunaitafuta hiyo elimu? Twende tuitafute wenyewe. Wao wamekataa kuja huku, twende tuwafuate. Umeelewa? Shida ni moja, vijana wa siku hizi wengi wanahitaji maisha mepesi. Maisha mepesi, hivi amelalia hichi, amepata hivi, lakini dakika 10 anataka kienda kwenye klabu na yeye aonekane. Yaani ana muda wa starehe mwingi kuliko muda wa kutafuta maisha ya baadaye. Umeelewa?
Ndio.
Yeah.
Niko na MC Jerry katika Azimio la Kagera, tulikuwa tunazungumzia jinsi ya kubadili fursa, kubadili changamoto kuwa fursa katika jamii zetu zinazotuzunguka. Na mimi nimejifunza vitu vingi sana kutoka kwa MC Jerry na vitu tofauti tofauti alivyokupa, ukutegemea kama ulikuwa na vitu vingine. MC Jerry, nataka tumalizie kwako tena. Kwa yule kijana anayotazama Azimio,
Yeah. Yeah.
anataka kufikia sehemu fulani. Unajua tunataka tu kuwa role model. Unaweza kuwa mtu ukute kuna mtu umeinspire amekuwa role model. Niliona siku moja yule role model wako ni MC na yeye. Sasa kuna wengine ambao hujawabaini kwamba wako nyuma yako, wanasema da, nataka kuwa kama MC Jerry. Anataka kupita. Kuna changamoto nyingi umezikutana. Vitu gani vikwazo umevuka, yani Umepanda na kushuka.
Hapo umefika mahali ambapo umenikuna zaidi kwenye fani yangu ya ushereheshaji. Ya, ni fani ambayo ni ngumu, lakini ni fani ambayo ina changamoto nyingi sana. Unajua tunajiita wanenaji na sisi tunaitwa hivyo kwa wale ambao ni ma MCs ambao ni professional. Unajua unaweza ukawa na uwezo wa kuongea mbele ya watu 200, 300, lakini usiwe na uwezo wa kuzalisha maneno ambayo yanaweza kukidhi haja za wale ambao wewe unawaongoza siku ile. Ni kazi ambayo inahitaji heshima kubwa sana. Unakutana na mtu ambaye ameishia, hajaenda shule kabisa. Unakutana na mtu aliyeishia la 7. Unakutana na mtu ambaye ameishia form 4. Unakutana na mtu ambaye ameishia form 6, graduate, masters, PhD, professors. Watu wote unawaleta wanafanya kile ambacho unakitaka wewe. Unatakiwa uwe ujiproud kwamba wewe siku ile ya tukio wewe ndio wewe, kwa sababu watu wote umewaleta pamoja. Lakini katika hao watu wote kuna ambao utawafurahisha na kuna ambao hutawafurahisha. Umeelewa? Sasa hii kazi ya UMC sasa hivi imekuwa kama vibanda vile vya hizi pesa transaction ya makampuni mbalimbali. Kwa kila mmoja anafungua hiyo kihuduma. Ni sana MC. Sasa hivi mwalimu anataka kuwa MC, sijui afisa nani anataka kuwa MC, mtumishi wa umma anataka kuwa MC. Yaani yote anaona MC. Sasa imefika mahali tunawasema chochote inasema MC. Unakuta mtu anatangaza harusi kama anatangaza mpira, brother. Hii ni kazi ya unenaji. Lakini pia tunakuwa sio wabunifu kama nilivyokuambia. Unajua mimi ninachosema kwamba kuna vitu ambavyo nataka niviseme na najivunia kwa hicho. Sisi tuko ma MC wawili kwenye kampuni yetu ya Shimeji Investment, MC Ima na MC Jerry. MC Ima ni ndio afisa fedha pale, yani kwa sababu professional yake ni accounts. MC Jerry ndio kama director. Kwa hiyo sisi tunachotaka kusema kwamba tumeleta mabadiliko ya ushereheshaji mkoa wa Kagera na viunga vyake. Miaka minne mitano iliyopita kuna ma MC kutoka Dar, Mwanza walikuwa wanapigana vikumbo kila siku kuja kufanya kazi hapa. Lakini sasa hivi hawapo. Lakini tumejikuta tumeingia kwenye soko, na nataka nikwambie tumeingia kwenye soko kwa sababu ya ubora wetu. Kaka, mkoa wa Kagera kuingia kwenye soko ukafanikiwa ni mgumu sana. Kwa sababu kwanza kazi ya unenaji ni kazi ambayo haithaminiwi kihivyo. Watu wanakaa vikao vya harusi miezi mitatu, minne, mitano, lakini mwisho wa siku wanakutegemea wewe MC. Sherehe iwe nzuri, iwe mbaya, ni wewe unategemea. Na sisi wenyewe ma MC wa mkoa wa Kagera tumekuwa hatujitambui. Yaani tunachukulia hizi tu. Sherehe iko ya milioni 15, milioni 20, ukiambiwa MC hela na walipo Bukoba utashika kichwa. Ile thamani yetu sisi haipo. Haipo kwa sababu sisi wenyewe kwanza hatujithamini. Na wengi wanatamani kuingia kwenye hiyo fani, lakini sio ma profession, ni wasema chochote. Unajua iko hivi, nitakwambia vizuri. Mungu amekupa kipaji cha kuweza kuongea na watu 200, 300. Lakini kile kipaji usipokitumikia huwezi ukawa mzuri. Maana yangu nini? Hata mgomba leo ukiupanda hapo, usipowekea mbolea na maji, hauwezi kuwa mgomba mzuri, hauwezi kuzaa zao zuri. Sasa sisi ni ma MC ambao tunajifunza kila siku. Tunatamani kila siku kutoka katika hatua moja kwenda kwenye hatua nyingine. Na ndio maana hata mimi leo ukiingia kwenye harusi yangu ya leo ni tofauti na ya kesho. Yaani natamani kufanya kitu tofauti. Mimi ndio MC ambaye nimeleta mfumo wa kutoa zawadi kwa maharusi au kwa bibi harusi mteule ambaye labda ana send off. Kwa sababu natamani mimi nikiingia kwenye soko napomjadili MC Jerry, unamjadili MC Jerry, Jerry ana nini cha ziada? Umeelewa? Lakini ninachojivunia pia mimi ni MC ambaye anaweza kuzalisha maneno kutokana na wakati uliopo. Yaani nikiwa pale stejini hivyo ndio bwana harusi, nikikuangalia hivi tayari nimezalisha neno, lakini lakidhi haja ya lile eneo niliopo. Lakini pia linaweza nikawaburudisha wengine bila kukiuka maadili ya wengine. Yaani siwezi nikaongea neno ikitokea labda ni bahati mbaya nimekwaza wengine. Lakini sidhani kama mimi, kwa sababu nina uhakika na uwezo wa kuzalisha maneno kutokana na sehemu niliyopo.
Ndio. Huyo ndio MC Jerry ambaye anapatikana maeneo ya Bukoba mjini. So niko naye katika Azimio la Kagera. Nataka tumalizie kwa mtu ambaye unaweza kumpa tips au kumpa vitu vya kufuata kama anataka kuwa afikie ndoto zake, kitu gani avifuate ili aweze kutimiza ndoto zake katika maisha yake.
Cha kwanza ni kujiamini.
Ndio, cha kwanza kujiamini.
Cha pili kutenda kujifunza kila siku iendao kwa Mungu. Yaani kila uchao, yaani ukilala leo ukiamka, hakikisha kesho umejifunza kitu kingine.
Ndio.
Cha tatu, kuwa na nidhamu na kazi yako.
Ndio. Ndio.
Cha nne, kuhakikisha kwamba unathamini wale ambao wanakupa kazi, yani kimaanisha wateja wako.
Cha nne.
Umeelewa?
Ndio.
Lakini na cha tano, wewe mwenyewe kujithamini, kuona kwamba mimi ndio. Na ya mwisho,
Mwisho, tupe ya mwisho, za mwisho.
Kujithamini maana yake ni kujitambua.
Ndio.
Haiwezekani wewe MC uko ukumbini, hujaanza kazi, unashika mabia, unashika ma. Unajua unaweza kuja kwambia sisi ni binadamu. Unapoonyesha ile tabia yako ya kwanza siku kulewa ukiwa ukumbini mapema, umeshika pombe. Inawezekana ukakosea kibinadamu. Sisi ni binadamu. Umeshika pombe, unakufanya tukio la bahati mbaya kibinadamu tu, wala sio ile pombe. Mteja anasema, unaona hii? Niliwaambiaga mapombe yake huyu MC anakunywa mapombe kabla ya kazi. Umeelewa? Kwa hiyo cha kwanza ni sisi kujithamini sisi kama ma MC, kujua tunakwenda kufanyia kazi wateja wetu, kujua wateja wetu wana thamani kwetu na tunakwenda kuingia katika historia za maisha yao. Na uzungumzia kwa wale ma MCs ambao tunasherehesha kwenye sherehe za ndoa na send off. Tujue tumekwenda kuingia kwenye historia za maisha ya watu. Kwa hiyo tufanye kazi kwa umakini na tufanye kazi kuwaridhisha wateja wetu.
Sawa. MC, nitakupa nafasi yako ya mwisho uage kama MC. Unapatikana wapi, nini na vitu vingine ambavyo utakuwa ni mbwembwe zako za kujimwaga katika Azimio la Kagera. Nimekupa hiyo fursa na hiyo inabidi uitumie. Isiwe changamoto.
Asante.
So, mimi naitwa Fiden Philbert, asante sana kwa kuendelea kutazama Azimio la Kagera.
Yeah.
Leo nilikuwa na MC Jerry. MC Jerry atakwambia anapatikana wapi katika mitandao ya kijamii na vitu vingine. Mimi sasa inabidi niage kupitia Azimio la Kagera. Mimi napatikana Instagram unmention azimio_la_la_Kagera. Azimio la Kagera ipo YouTube, unaweza kusubscribe na kuangalia vipande vingine vya video tips na nyingine zinapatikana Instagram, Facebook na tulike kama Azimio la Kagera. Mimi ni Fiden Philbert na kuachia MC Jerry, hebu tuonyeshe mambo yako.
Yeah, asante sana. Naitwa MC Jerry, mzee wa viwango, lakini kama mnavyojua tu kauli mbiu yangu, burudani zaidi na ushereheshaji zaidi. Unapomhitaji MC Jerry, jua amekuwa anakuja kufanya kile ambacho unakitamani katika maisha yako au katika historia ya maisha yako. Lakini kuondoa yote, ni MC peke yake ambaye ukichukua yeye pamoja na kampuni yake Shemeji, ukiwa ma MC wawili pacha, ikimaanisha MC Ima pamoja na MC Jerry, ni mapacha ambao ukikutana nao ni hatari. Yaani ni hatari lakini salama. Tunapatikana, ukipenda zaidi unaweza kusema MC Mgonja, utampata MC Ima, ni sawa umempata MC Jerry. Lakini vile vile hapo ni kwenye Facebook. Ukiingia pia utamkuta MC Jerry kwenye Facebook. Lakini kwenye Instagram unaweza ukaingia Jonathan Mwanga 05, unapata kila kitu pale. Lakini vile vile kwenye YouTube Jonathan Mwanga utatupata. Na wakati mwingine sisi tunarusha live tukiwa ukumbini. Namba za simu ni kama zifuatazo: 0755 65 85 38. Hiyo ni MC Ima. Ya kwangu ni 0757 480 900. Hapo utatupata na utapata burudani zaidi. Kumbuka ndio burudani zaidi na ushereheshaji zaidi kupitia Shemeji Investments. Karibuni sana.
Bwana, kuna kitu nimesahau. MC Jerry anarusha live kupitia YouTube The 100 Plus. Siku moja niliona.
Yeah. The 100 Plus TV. Kwa hiyo ukiwa ukumbini sisi ngoma inaenda live. Una subscribe, Waingereza wanasema.
Huo ni ubunifu mkubwa sana.
Ubunifu. Yaani Waingereza wanasema ulimwengu mzima wanatuona sasa tukiwa tuko Bukoba ndani ya Waswi Bukoba Club, Linas au wapi. Ukumbi wowote live moja kwa moja mpaka Marekani, Asia, wapi wote wanaona.
Unajibrand, una package kubwa sana.
Yeah, ndio ubunifu wenyewe.
Asante sana.
Yeah.
Ciao.
Ciao.
Asante sana kwa wewe ambao umetazama, nikupe shout out to you. Na kwa vijana ambao mnazidi kutazama, mnazidi kupata madini kupitia Azimio la Kagera. Asante sana kwa watu wanaonisupport. Asante sana Sido, asante sana halmashauri, asante sana mkuu wa mkoa wa Kagera, asante sana wewe unaotazama Bukoba Cable TV, asante sana Mohamed Cable kupitia Cable, asante sana Aswabi TV, Aswabi kupitia Bukoba Cable TV, asante sana Lucas ambao uko nyuma ya kamera, asante sana Gerard, asante sana Matunga Production, hao watu wote siwezi kuwamaliza, wananisupport sana. Asante sana kwa mshikaji wangu anaitwa Jonathan, yuko maeneo ya soko kuu. Ukiingia maeneo hivi, kama unaingia maeneo ya Bambu nyuma ya soko kuu, unapata vitu vikali sana. Amenifanya amedesign hivi, niko fresh. Asante sana, unaweza ukafika pale ukamcheki na kuwa poa zaidi. Mimi naitwa Fiden Philbert, karibu tena katika Azimio la Kagera. Tukutane Instagram, natumia Azimio la Kagera, na Facebook Azimio la Kagera. Usisahau kuangalia video zote zilizopita na zinazokuja kupitia YouTube account yetu ya Azimio la Kagera. Shout to you, asante sana. We out for now.